Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama kweli unamuonea huruma basi usiongeze.
Ila natamani.
Yaani kama kweli unamuonea huruma basi usiongeze. Jambo hili sio jepesi kama ambavyo sisi tunalifikiria. Ni kweli kwamba ni ruhusa ameitoa Allah Subhana wa Ta'ala, na sisi kama wanawake wa Kiislamu tuliotamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah tunapaswa kuikubali ruhusa hii, lakini ni ngumu. Ni ngumu kwa maana yake. Hakuna kitu ambacho kwetu sisi wanawake ni aziz kama waume zetu. Kwa huyo mume kushare na mtu mwingine sio rahisi, isipokuwa tunaridhika kwa sababu tunampenda Allah Subhana wa Ta'ala, kwa sababu tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama mwanamume atafikia hatua anataka kuongeza mke, basi iwe anazo sababu za msingi za kufanya hivyo, lakini pia awe kweli anaweza kuwa mwadilifu kama alivyoelekeza Allah Subhana wa Ta'ala. Hofu kubwa tulionayo sisi wanawake ni kupoteza nafasi zetu kwa waume zetu baada ya kuongeza mke mwingine. Hiyo ndio hofu yetu kubwa, na hofu hiyo inakuja kwa experience tunazoziona kwa wanawake wengine ambao waume zao wameongeza. Watu walikuwa wanapendana, watu walikuwa wanaishi vizuri, watu walikuwa wanaishi kwa amani, lakini baada ya kuongezeka mke mwingine amani imetoweka, mapenzi yameondoka. Nani anataka mapenzi yake kwa mumewe yaondoke? Hakuna. Sasa sisi tunakubali nyinyi kuongeza, lakini ikiwa mnaweza kufanya uadilifu. Lakini kama una wasiwasi na uadilifu wako, bakia na huyo mmoja, otherwise utakuja kufufuliwa ubavu mmoja umeoza. Nafikiri hilo nimejibu. Naomba sasa nirudi kwenye la kwangu nililopewa. Nilipewa vyeo viwili leo. Wakati tumetoka kwenda kukagua kule watoto wetu wakifanyiwa uchunguzi wa afya, lakini pia uchunguzi wa kielimu, kuna kitu kule nimekiona ambacho nilisema nitakizungumza. Kule kwenye afya tumekuta pako vizuri, kwenye elimu upande wa secular pia kuko vizuri. Changamoto ipo kwenye elimu upande wa elimu ya dini. Walimu wale waliofanya uchunguzi wa watoto kwenye upande wa dini wanasema watoto wanazidi kushuka chini kila mwaka badala ya kupanda juu. Yaani kadiri wanavyopanda kwenye upande wa secular ndivyo wanavyoshuka katika upande wa nini? Upande wa dini. Hii inaonyesha kwamba sisi walezi wa hawa watoto tumeupa umuhimu mkubwa upande wa secular na tumeupa umuhimu mdogo upande wa nini? Upande wa dini. Naomba niwaase wazazi na walezi wenzangu, hakuna maana kama mtoto atakuwa vizuri kwenye elimu ya mazingira lakini akawa vibaya kwenye elimu ya muongozo ya kumjua Allah Subhana wa Ta'ala. Akipata sekula nzuri akakosa dini, anakuwa ni mtaalamu asiyemtambua Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio tatizo kubwa tulilonalo katika jamii yetu, kuwa na wataalamu wazuri wasiomjua Allah Subhana wa Ta'ala. Una daktari lakini anaweza kumtoa mtu mimba kwa sababu tu ya pesa. Lakini kama daktari huyu angeshibishwa Uislamu wake, angeshibishwa mapenzi ya kumpenda Allah Subhana wa Ta'ala, hilo asingeweza kulifanya, na angekuwa sehemu ya kumcancel huyu binti alee mimba yake, azae, aje alee nini? Aje alee mtoto, kwa sababu angemuonyesha ubaya wa kutoa mimba, kwa sababu huo ni nini? Ni uuaji. Kwa hiyo tukiweka msisitizo mdogo katika elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, Na tukaweka msisitizo mkubwa kwenye elimu ya mazingira, tutajiangamiza sisi wenyewe. Tutakuwa ni walimu ambao huoni vibaya mtoto akifanya vitu vya ajabu, au wewe mwenyewe mwalimu ndio kwa sababu ya kuharibu watoto wa wengine. Tutakuwa na mainjinia ambao hawaoni vibaya kuiba. Tutakuwa na wahasibu hawataona vibaya kuiba mali za watu. Tutakuwa na watu ambao wameshika upande mmoja lakini upande mmoja hawajashika. Mimi nafahamu uhalisia kwamba ratiba za mashuleni zimebana, lakini siku za Jumamosi na Jumapili watoto wako nyumbani. Hizo hizo siku za shule, siku hizi madrasa nyingi zinasomwa jioni baada ya watoto kurudi shule saa 11 mpaka saa 2 ya usiku. Kwa na waasa wazazi tuweke msisitizo mkubwa, watoto wanaporudi shule waende madrasa, na siku za Jumamosi na Jumapili tuwawekee msisitizo mkubwa wa kwenda madrasa ili wakapate elimu ya kumjua Mola wao na kuijua dini yao vizuri, ili iwasaidie katika dunia yao lakini pia katika akhera yao. Tusipokutana na changamoto iliyomkuta mzazi mmoja, mzazi ambaye mwanaye alimsomesha katika shule za kanisa kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Baada ya mtoto kupata digrii yake ya pili, masters, amerudi sasa rasmi aanze kufanyia kazi elimu yake. Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa maradhi makubwa, akalazwa hospitali. Kijana huyu akiwa kwenye sakarati mauti, alimuita baba yake akamwambia, baba, naomba uniletee vyeti vyangu vyote. Yuko hospitali taabani kabisa, naomba uniletee vyeti vyangu vyote kuanzia cha darasa la 7 mpaka cha masters. Baba akachukua vile vyeti akampelekea mwanae, haelewi anataka vya nini. Akaanza kumwambia nitolee kimoja kimoja. Akamwambia, unaona, umenisomesha elimu hii ya msingi, cheti hichi hapa, ya sekondari O level cheti hiki hapa, ya A level hiki hapa, ya digrii ya kwanza hiki hapa, ya digrii ya pili hiki hapa, lakini sina hata cheti kimoja cha elimu yangu ya dini. Leo hii hivi vyeti vyote havinisaidii kitu chochote katika safari ninayokwenda. Ninaondoka, lakini mafikio yangu yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Kwa vile wewe ulikuwa na dhima ya kunisomesha dini na hukunisomesha, sitokubali kuingia motoni peke yangu, nitaingia na wewe. Na hilo likawa ndo neno lake la mwisho. Kijana yule akaondoka. Baba yule akabakia na masikitiko na majuto, akaenda kwa shehe kuuliza afanye nini. Hebu jalia shehe, ungekuwa wewe ungempa jibu gani? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.